Utakase. Samuel. Njoni jaze sasa. Ni wakati wa ibada sasa, tunapoelekea kwenye ibada, tuko live kwa sasa na Puju Product TV na tuko mubashara na tunakaribisha kwa ibada makini na adhimu kabisa ambayo imegubikwa kidogo na furaha, lakini pamoja na hayo tuko kwenye pambano, na ninakutia moyo ndugu mtazamaji na msikilizaji wa vipindi hivi pendwa vya watu wa Sima. Karibu tujumuike, usisahau kushare, kusubscribe au kukomenti kwa matukio ya siku ya leo. Ukibarikiwa na kwaya sema amina, ukibarikiwa na mhubiri mtie moyo kwa kusema amina, kwani ni katika milele ya makambi ya mwaka 2024 hapa Sima, si mwingine ni ndugu yako, mtangazaji wako, mchungaji wako Mabula Tobe wa wapi? Wa Sima. Karibu kwa ibada.
Kabla waimbaji hawajaimba, wito wa ibada katika kitabu kile cha Zaburi sura ile ya 100, wito wa ibada. Kitabu cha Zaburi sura ya 100, Biblia inasema maneno haya, mstari wa kwanza hadi ule wa 5. Mshangilieni Bwana enyi nchi zote, mtumikieni Bwana kwa furaha. Njoni mbele zake mkiimba. Jueni ya kwamba ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Ingieni malangoni mwake kwa shukurani, nyuani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, lihimidini jina lake. Maana Bwana ni mwema, rehema zake ni za milele, na uaminifu wake katika vizazi vyote. Hili ndilo neno la Bwana, na tubarikiwe na ibada ya mchana wa leo katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Hello?
Wakapone. Inueni mikono kwa Mungu, wabarikini watu wa Mungu. Tutamkaribia Mungu na nini kwenye makambi ya vibanda? Twendeni na mioyo ya unyenyekevu na sadaka ya shukurani. Mungu ametulinda mwaka mzima, huku tukiungama dhambi. Na Mungu wewe ni mwingi wa rehema, twaomba Baba tusamehe. Na Mungu wewe ni mwingi wa rehema, twaomba Baba tusamehe. Wachungaji, inueni sanduku la agano, inueni mikono kwa Mungu, wagonjwa kiroho wakapone. Inueni mikono kwa Mungu, wagonjwa kimwili wakapone. Inueni mikono kwa Mungu, wabarikini watu wa Mungu. Inueni mikono kwa Mungu, wagonjwa kiroho wakapone. Inueni mikono kwa Mungu, wagonjwa kimwili wakapone. Inueni mikono kwa Mungu, wabarikini watu wa Mungu. Hitaji la washiriki kwenye kambi ni kujazwa Roho wa Mungu. Tuziondoeni tofauti zetu, kila mtu ajitakase. Tunahitaji sasa nguvu ya Roho, tuvae kambi la mbinguni. Mwaga Roho wako kwenye kambi hili, kwetu na kwa watoto wetu. Mwaga Roho wako kwenye kambi hili, kwetu na kwa watoto wetu. Wachungaji, inueni sanduku la agano, inueni mikono kwa Mungu, wagonjwa kiroho wakapone. Inueni mikono kwa Mungu, wagonjwa kimwili wakapone. Inueni mikono kwa Mungu, wabarikini watu wa Mungu. Inueni mikono kwa Mungu, wagonjwa kiroho wakapone. Inueni mikono kwa Mungu, wagonjwa kimwili wakapone. Inueni mikono kwa Mungu, wabarikini watu wa Mungu.
Amen.
Sauti ya Nyikani wanaopanda katika jukwaa ni wageni wetu kutoka Busweru ambao kipekee tumekuwa pamoja nao katika muda wa juma zima katika makambi haya kama wageni rasmi kabisa katika makambi ya mwaka 2024. Barikiwa na ujumbe unaoenda kutolewa na waimbaji.
Kilio cha watu wangu. Musa, nenda kwa Farao ili upate kuwatoa utumwani kwenye nchi ya Misri. Ndipo Musa naye Haruni walienda mbele ya Farao kuomba ruhusa watoke utumwani. Ndipo Musa naye Haruni walienda mbele ya Farao kuomba ruhusa watoke utumwani. Mtakwenda na nani? Musa aliulizwa. Tutakwenda pamoja na vijana wetu na wazee wetu, pamoja na wana wetu na mabinti zetu, tutakwenda nao kwa kuwa inatupasa tukamfanyie Mungu sikukuu, kwa kuwa inatupasa tukamfanyie Mungu sikukuu. Kwenye makambi haya Mungu atuita sisi na familia zetu, mpango wa Mungu ili tuokolewe, tufike Kanaani ya mbinguni. Mungu wetu utuongoze safarini, sisi na nyumba zetu tumechagua kumtumikia Mungu. Mungu wetu
Busweru jijini Mwanza. Barikiwa sana.
Ninawakaribisheni nyote katika ibada ya mchana wa leo. Mungu awabariki waimbaji wote katika wingi wenu, katika sare zenu, katika nyimbo zenu nzuri. Mbarikiwe na Bwana. Mchungaji, Mungu akubariki. Naomba watu wa mtaa wa Sima mtumie huyu mchungaji. Nimejifunza vitu vizuri kutoka kwake. Sasa msipomtumia vizuri kabla hajatolewa hapa mtakosa. Mungu akubariki pasta pamoja na mke wako. Wachungaji, Mungu awabariki. Na leo nimebarikiwa kuwa na ndugu yangu wa karibu. Si ndugu yangu tu, lakini baba yake alinibatiza mwaka 1986.
Tuwachukue wachungaji wanaosema
Mchungaji ambaye hatunaye sasa, Mchungaji Daudi Balula. Katika kambi hili nimebarikiwa sana kuwa na ndugu zangu wengi na hata wengine nimewaona leo. Mungu aendelee kuwabariki. Tuendelee kumshikilia Mungu wetu. Nimeona marafiki zangu kutoka mtaa wa Ntuzu, nilikuwa mtaa wa huko, nilikuwa mshiriki wa huko nikitokea Sakwe. Kwa tunaenda kwenye makambi mwaka 84. Ninashukuru sana. Mungu aweze kuwabariki watu wa mtaa wa Ntuzu. Sijamuona Peter Kilulu na mzee Manyangu, lakini wale mliokuja kuwa pamoja nasi katika miisho ya makambi haya, Mungu wa mbinguni aweze kuwabariki sana. Nimejaribiwa sana siku ya leo. Napenda sana kuomba.
hapo sawa.
Nahitaji tuanze na maombi. Na mchana wa leo tutamwombea mkuu wa nchi, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mwanamke. Mungu ampatie nguvu na uwezo na njozi, endelee kudumisha amani katika nchi yetu. Kwa nitawaomba, kama wewe ni balozi, mwenyekiti wa serikali ya mtaa na viongozi wengine wa ngazi za juu ambao mko hapa, mje hapa mtamwakilisha rais, tutaomba. Naomba muweze kuja hapa. Nikiwa kwenye makambi Igoma, tulikuwa na huduma kama hizi za maombi siku ya Sabato. Najua muda umeendelea, lakini tumuombee mkuu wetu wa nchi. Mungu ampatie afya njema, ambariki katika utumishi wake. Nibarikiwa tulipokuwa pale Igoma, tukawa na mkurugenzi wa huduma za wana wa kike kanda ya Ilemela, tukaomba, tukaombea na kijana wake Mama Makonda. Kwa tutaombea rais, tutaombea mawaziri na wakuu wa mikoa. Na yule mama yupo hapa, yuko huko Igoma, ametuma ombi pia watakatifu wenzake tumuombee juu ya yale yanayosemwa kwenye mitandao. Siamini sana mambo ya mitandao. Bwana Yesu asifiwe. Na wala sitaki kuyasema ni mambo gani, lakini amesema tumuombee. Kwa tuna haki ya kuweza kuomba pia, maana ni muumini mwenzetu, Mkristo mwenzetu. Kwa tunapoombea viongozi wa serikali, kiongozi wa nchi yetu, tuombee na wakuu wa mikoa na mkuu wa mkoa huu na mkuu wa wilaya. Mungu aweze kuwasaidia. Amani idumu kuwemo katika nchi yetu. Niwaombe wazee wa makanisa na wachungaji, si kazi yetu ni kunyosha mikono. Tutakapokuwa tukiongozwa na wachungaji wawili katika maombi, sisi kazi yetu itakuwa ni kunyosha mikono, kuinua mikono yetu kama vile Haruni Alivyokuwa akiinua mkono wa Musa, na kila mikono ya Musa inapoinuliwa Israeli wanashinda, ushindi unapatikana. Ndio kazi yetu. Tumwombee rais wetu, tuombee viongozi wetu, tuwaombee hao watu wa Mungu. Wana kazi kubwa ya kuongoza jamii, na wanaongoza katika kipindi kigumu, wanaongoza katika kipindi kigumu ambacho wanadamu ni wakorofi, hawataki kusikia. Amsaidie rais, asaidie baraza la mawaziri, na asaidie maskari magereza, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, awasaidie wafanye kazi kwa uadilifu mkubwa. Karibuni wachungaji. Mchungaji utaanza, alafu tutamalizia. Sisi tutanyosha mikono yetu juu.
Na tuombe. Baba mtakatifu, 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 jina lako litukuzwe lisifiwe. Katika jina la Yesu, jina lako lisifiwe.
Amen.
Asante sana kutuleta katika mkutano huu. Asante sana kwa wazo la mtumishi wako Misungu ya kwamba tuweze kuombea viongozi wa serikali ngazi ya chini mpaka juu, hasa Rais Samia Suluhu Hassan.
Amen.
Muongoze mama huyu. Wengine walikuwa na kiwewe na wasiwasi ya kwamba kwa kuwa ni mwanamke huenda akashindwa kazi, lakini kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Tanzania imetulia, Tanzania imesifiwa.
Amen. Amen.
Hiki Bwana ni kisiwa cha amani. Ni majuzi tu tumesikia kuhusu Kenya, watu wameuana wakiandamana, rais akifanya ya kwake. Majuzi hivyo hivyo Uganda, vijana wameandamana, pana machafuko na sehemu zingine. Sisi Tanzania ni nani? Mbona amani hii imetawala? Tunajua mwasisi wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere marehemu, huyu mama anafuata hatua hizo hizo. Bwana bariki Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Amen.
Sisi wachungaji kwa unyenyekevu tunainua mikono yetu juu kuonyesha ya kwamba huyu mama atafaulu kazini.
Amen. Amen.
Hata ule uchaguzi wa mwakani, yeye na walioko chini yake wengi wao watachaguliwa. Hata vyama vya upinzani na chama kitukufu cha CCM wasije wakafanya vurugu, washindane kwa upendo na amani.
Amen.
Bwana, tunaomba tukijua ya kwamba kanisa la Masalio pia Tanzania hapa linaishi katika serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuhubipo ujumbe wa malaika watatu na dira za unabii, tuko chini yake. Amani na idumu, tumalize kazi Tanzania kwa jina la Yesu, amen.
Amen. Amen.
Baba mwema, unayejua kutawala,
Baba mwema.
Amen.
unayejua kuheshimisha, tangu ulipoweka serikali mbalimbali,
Amen.
Amen.
Roho wa Mungu umekuwa akitawala katika maisha yao.
Amen.
Tunaomba na kushukuru ya kwamba nchi yetu ina amani, jina lako litukuzwe.
Amen.
Endelea kuidumisha hiyo amani iweze kuwa kioo, na hasa hasa tunapoendelea kueneza injili yako.
Amen.
Na Yesu, tutakapokuwa tumeimaliza wote tulio katika kambi hili, tukutane nawe katika makao yako milele. Bariki vile vile mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na yeyote ambaye anashikilia kijiti kwa ajili ya uongozi, yule wa chini kabisa, uwakumbuke katika ufalme wako.
Amen. Amen. Amen.
Amani yako na upendo wako na ushirika wa Roho Mtakatifu viendelee kutawala katika mioyo ya viongozi wetu. Ndivyo tuombavyo katika jina safi la Yesu Kristo. Amina.
Amen. Amen. Mungu awabariki.
Amen.
Mungu awatangulie katika utendaji wa kazi mnapomsaidia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, muweze kwa uadilifu.
Mama, Bwana akubariki. Bwana akubariki mwenyekiti. Bwana akubariki. Mungu akubariki madam. Oh, mheshimiwa, Mungu akubariki akuinue. Amen. Amen. Mama wewe, Mungu akuinue sana. Mungu akutendee makubwa. Mungu akutendee makubwa. Mheshimiwa, Mungu akutendee makubwa.
Wewe sio wa hivi hivi, ndio giki giki mayubu ndio giki giki. Mungu akuinue, Mungu awategemeze, na rais wetu Mungu amtegemeze, amtendee mambo makubwa. Maombi yaliyoombwa yamekuwa ya baraka, yakawa harufu njema ya manukato katika kiti cha rehema. Na katika mchana wa leo ni mchana wa pekee adhimu kwa ajili ya kulitakasa na kuliombea taifa la Tanzania. Kwa namna hiyo tunajumuika kumwombea rais wetu. Amina.
Makambi mtaa wa Sima 2024. Makambi mtaa wa Sima mwaka wa 2024. Kwa muda wa wiki nzima, muda wa siku 7, tumekuwa tukiangalia maneno haya mawili, nitakwenda alafu familia. Tumeona mambo mengi, nimejifunza pia mambo mengi kupita kwa waimbaji, nyimbo zao nzuri ambazo zilikuwa zikiongelea mambo ya nitakwenda na familia yangu. Mchana wa leo tutakuwa na somo moja inayosema vikwazo vya wana wa Israeli kuondoka Misri, vikwazo walivyokumbana navyo kutekeleza agizo la Mungu la nitakwenda. Tuombe. Asante Mungu wetu, tunahitaji kutafakari maneno matakatifu kwa wakati huu. Tunaomba Roho wako Mtakatifu awe na kila mmoja wetu, atuongoze, tuelewe, atuelekeze kwako wewe uliye njia ya kweli na uzima, katika jina la Yesu, amina. Uondokaji wa wana wa Israeli kutoka katika nchi ya Misri ulikuwa na vikwazo vingi, vingine tuliviona, na kwa dakika hizi chache tutaangalia vikwazo vingine. Kweli Musa alitokewa na Mungu katikati ya kijiti kinachowaka moto, akajitambulisha kwake, akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Yakobo. Kweli alimweleza ile nia yake ya kwenda kujitokeza kwake, kwamba nimesikia kilio cha watu wangu, nimeona mateso yao, nimeona machozi yao, nimeona dhuluma wanayoipata kutoka kwa Wamisri. Nimeshuka chini, nimeshuka chini. Asema nimeona, nimesikia, nimeona, nimesikia. Tunamwabudu Mungu anayeona shida zetu. Mungu wetu sio kipofu. Mungu wetu sio kiziwi. Ni Mungu anayesikia. Akamwambia Musa, nimeona na ujumbe wangu nimeshuka nikutume uende.
Hii safari ya nitakwenda ilikumbana na vikwazo vingi kabla hajakubali Musa, kwa sababu ya uoga aliyokuwa nao, kajiona kwamba yeye sio mtakatifu, akawa mwoga kupita kiasi, akamsahau hata Mungu, akasahau hata maneno yale ambayo aliambiwa. Mungu amejitambulisha kwake, amemweleza nia ya kuja kwake kwamba nimekuja kwako, lakini bado anauliza, ni kama sijaelewa vile, mimi unaniambia niende, mimi ni nani hata niende? Yale mawazo ya awali yale ya mwanzo yale, anaanza kukumbuka vile alivyofukuzwa kutoka Misri akakimbilia Midiani. Woga ukamjaa. Asante Pastor Kuhoka. Woga ni mbaya. Unajua ukiwa mwoga hata ukiingia kwenye chumba cha mitihani unaogopa, unatetemeka, hata yale ambayo ulikuwa unayafahamu majibu, maswali ambayo ulikuwa unafahamu kabisa, nimejifunza kabisa hii the second law of formation, sio mambo ya Newton law, unasahau kwa sababu ya woga. Maana ndio unaona sasa hatima yangu ndio inaenda kuishia hapa, sitapata division 1, sijui division 2. Woga. Musa akaogopa, akasema hamjui. Tazama, nitakapoenda huko nitawaambia nani amenituma. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 fungu la 15 anasema Musa akamwambia Mungu, tazama nitakapofika kwa wana wa Israeli na kumwambia Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake ni nani, niwaambie nini? Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko amenituma. Musa akamwambia, Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema ndivyo utakavyowaambia. Amesahau Mungu alikuwa ameshajitambulisha hapo mwanzo kwamba mimi ni Mungu wa baba yako. Akasahau ile elimu alifundishwa na mama yake Jokebed hapo nyumbani. Imani iliyompatia ujasiri ya kukataa vitu vyote vya ukuukuu katika familia ya Farao. Mungu alimuongoza kwamba wewe utoke hapa, lakini afika kipindi anasema mimi huyo Mungu simfahamu, simjui. Tutaenda mbinguni kama tunamfahamu Mungu. Hello. Hello. Tutaenda mbinguni kama tunamfahamu Mungu. Tutapata uzima wa milele kama tutamjua Mungu. Tutaenda kushuhudia wengine kama tunamjua Mungu. Yohana 17 fungu la 3. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Unajua kwa nini wakati mwingine hatuendi kushuhudia? Hatujamjua yeye kwamba ndiye anayetupatia uzima. Unajua kwa nini wakati mwingine unakataa kazi ya Mungu? Unachaguliwa kama mzee wa kanisa. Sasa mimi nina majukumu mengi, mimi sitaki mwaka huu msiniguse, na uchaguzi umekaribia, ni mwezi robo ya tatu, mwezi wa 9 wa 10. Wewe utakuwa shemasi, niacheni niwe huru, mimi sitaki, msiniguse, sitaki. Kuna uoga, nakuwa naogopa, maana mwaka jana watu walipelekesha kweli. Najifanya shemasi, wewe ni shemasi wa magauni tu.
Najiandaa kutoka, kuacha uongozi. Kikwazo cha pili, kutokujua ujumbe wa aliyemtuma. Anasema nitaenda kumwambia nini? Kutoka 3 fungu ya 9 na ya 10 na ya 18. Ninaenda haraka haraka, mnayafahamu hayo mambo yote. Vikwazo vya uoga, kutokuwa na imani. Kutoka sura ya 4. Anaanza kusema kwamba mimi unajua sijui kusema, midomo yangu haina tohara. Kumbuka katika kitabu cha Matendo sura ya 7 fungu la 25 na kuendelea, tulisoma ya kwamba akapata elimu yote ya Misri, akawa hodari katika maneno na matendo. Mungu anashuka kuja kwake kumtuma, anasema hapana, mimi hata kuongea sijui, sijui kabisa. Mtasoma, mtaandika hiyo sura ya 4 yote, lakini mtasoma kifungu ya 10 na kuendelea kidogo. Inasema hivi: Musa akamwambia Bwana, ee Bwana, mimi si msemaji tokea zamani, wala tokea hapo uliposema na mtumishi wako. Mama, mimi si mwepesi wa kusema, ulimi wangu ni mzito. Na ni mtu ambaye alikuwa anategemewa kuwa rais katika nchi ya Misri. Bwana akamwambia, ni nani aliyekifanya kinywa cha mwanadamu? Na ni nani afanyaye mtu kuwa bubu au kiziwi au mwenye kuona au kwa kipofu? Si mimi Bwana? Basi sasa enenda, nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na kukufundisha utakalolinena. Naomba tuweze kuwa pamoja. Anajitetea mbele za Mungu. Mimi sina uwezo. Nitaenda kufundisha kitu gani? Wachungaji, wazee wa kanisa, haya, wakurugenzi wa shule ya Sabato, angalia kwenye ile daftari la karani wa shule ya Sabato, walioshuhudia ni wangapi? Dash dash dash. Ngoja tulitoe kwa Musa, tulilete kwetu. Walioshuhudia ni wangapi? Waliosoma lesson ni wangapi? Waliosoma Biblia kwa mpango ni wangapi? Waliotoa msaada ni wangapi? Na watu wetu kwa pamoja. Haya, Musa anasema mimi siwezi kusema. Unajua wakati mwingine ndio uzuri ambao tunautoa. Naambia nenda basi ukashuhudie kwa jirani yako. Nitaanzaje? Lakini kwenye darasa la lesoni anajadili lesoni mpaka anasema muda hautoshi, mchana turudi tuidadafue vizuri hii lesoni tuelewe, muda hautoshi. Naongea na Wakristo wa mtaa wa Sima. Nyinyi hiyo sio tatizo yenu, ni tatizo la wale wanaoangalia kwenye mtandao, kwamba kila mmoja hapa ni mshuhudiaji. Inapofika kwenda kushuhudia, nianzie wapi na niishie wapi? Mimi sijui. Ukija kanisani hapa wanaanza kukosoa mpaka mwandishi wa lesoni. Nadhani mwandishi wa lesoni hapa alikosea, angetumia lugha hii ingefaa. Anaongezea na mambo mengine mengi ya kutosha. Mwambie nenda ukateme hizo kweli kwa watu wengine. Hakuna. Lakini katika mambo yetu ya slogan, nitakwenda kushuhudia, nitakwenda kujihusisha. Yes, I will go. Anasema na kizungu, Lakini akishaenda anawapita, anafanya nao kazi pale ofisini, wala hawashuhudii. Yeye ni fundi seremala, anashika randa yake, hajawahi hata kuwashuhudia. Akienda kanisani, nitakwenda. Pale kazini kwako wanamfahamu Mungu unayemwabudu. Huhitaji kutoka pale ofisini kwako. Mungu amekupatia watu hapo ofisini kwako, una wateja wengi hapo ofisini kwako, kwamba wewe ni fundi cherehani, unamshonea nguo. Uwe mwaminifu, matendo yako usidanganye danganye. Hapo hapo fanya kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Huhitaji kutoka kibaruani kwako eti ukashuhudia wakati Mungu anakuletea wateja hapo. Huhitaji kutoka kwenye soko hapo unapouza furu na dagaa na maharage. Watu tu wamuone Mungu katika biashara yako. Hivyo vilikuwa ni vizuizi kutoka ndani ya Musa yeye mwenyewe, ndani ya akili yake mwenyewe, vikwazo kutoka ndani. Nimesema vitatu, vipo vingi. Mungu akakasirika, akampatia fimbo, akampatia msaidizi. Tunayafahamu hayo yote. Ile fungu katika kitabu kile cha ngoja twende kikwazo kingine. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 5, sura ya 5 ya kitabu cha Kutoka. Sasa Musa ameshaenda, ameshapewa maagizo na Mungu, ameshapewa msaidizi wa kumsaidia katika kazi, ameshapewa rungu, ameshapewa fimbo, ameshapewa wazee. Hebu tuseme wazee. Kama usiende peke yako, kawachukue wazee wa wana wa Israeli uende nao kwa Farao. Najua kuna watu wanadharau wazee. Musa akaambiwa, pamoja na mashaka yako, pamoja na kukubali kwenda, utakapofika kachukue wale wazee wa makabila 12 ya wana wa Israeli, kila kabila uende nao kwa Farao. Jamani, wazee waheshimiwe. Bali wazee waheshimiwe. Vijana siku hizi tumekosa adabu. Huyu mzee wa kanisa huyu amekosa, amepitwa na wakati. Najua kuna watu wanadharau watu wazazi wao nyumbani, eti kwa sababu wamesoma, anajiona na elimu nyingi, amefanikiwa, elimu yake ni kubwa kuliko baba yake ambaye hajui kusoma na kuandika. Na dharau. Usidharau wazee. Jamani, usidharau wazee. Kaambiwa sasa kawachukua wazee. Wakaenda kwa Farao. Sura ya 5. Ninaenda kwa haraka kwa sababu ya muda wetu umeendelea zaidi. Sura ya 5. Wameenda kwa Farao, Farao amekataa. Kukawa na kikwazo kingine kinachosema kikwazo cha kuzidishiwa kazi na majukumu na mateso na kutukanwa na wana wa Israeli wenyewe. 5 fungu ya 5 hadi 20. Walipoenda, mtaandika hiyo fungu, sitasoma kwa sababu ya muda. Lakini walipoenda, Farao akakasirika, wakaambiwa wale wanyampara Wawatese zaidi. Alafu wale manyampara wakanyimwa manyasi, wakaambiwa wanyime manyasi watu waende kutafuta kwingine. Nyasi zilikuwepo za kuweza kusaidia kufanyia hiyo kazi waliokuwa wakiifanya, lakini wanakuambia wakatafute kwingine. Alafu watakaporudi wafyatue tofali kwa kiwango kile kile, idadi ile ile. Kikwazo cha kuzidishwa kazi. Alafu ikawa kikwazo kwa Musa tena kuja kutukanwa na wana wa Israeli. Tusome fungu tu ya 17, mengine mtayasoma kwa wakati wenu. Akasema wavivu ni wavivu, wavivu. Kwa ajili ya hii mwasema tupe ruhusa twende kumtolea Mungu dhabihu. Wavivu kabisa. Basi enendeni sasa mkafanye kazi, kwa maana hamtapewa majani, na pamoja na hayo mtaleta hesabu ile ile ya matofali. Basi wanyampara wa wana wa Israeli wakaona ya kwamba wa katika hali mbaya, walipoambiwa hamtapunguza hesabu ya matofali yenu hata kidogo, ndizo shughuli zenu za kila siku. Wakakutana na Musa na Haruni waliokuwa wanasimama njiani, nao walipotoka kwa Farao wakawaambia, Bwana awaangalie na kuamua, kwa kuwa mmefanya harufu yetu kuwa chukizo mbele ya Farao na mbele ya watumishi wake, mkatia upanga mkononi mwao watuue. Musa akarudi kwa Bwana akasema, mbona umewatenda mabaya watu hao? Sikiliza, hawa ambao wameenda kukombolewa, baada ya mateso yao kuwa makali zaidi, wakawageukia Musa na Haruni, sema, nyinyi mmekuja kuzidisha mateso juu yetu. Musa akaanza kuogopa, akaogopa, akakumbuka yale mabaya alitendewa, yakamfanya aweze kukimbilia Midiani. Sasa yataka kunifika kwa mara ya pili, maana sasa si Farao anayemtafuta, watu wangu wananitafuta. Kikwazo cha kupingana wenyewe kwa wenyewe. Tupo watu wengi sana ndani ya kanisa siku hizi, ni kupinga tu mambo ya msingi ya kanisa. Mzee wa kanisa amepokea matangazo kutoka conference, mipango na mikakati ya kazi anaifikisha pale. Wewe usituongezee mzigo wa matoleo. Wewe unaona hao watu wanaweza kupata hiyo hela yote? Magoli yanakuja kila leo. Unaangalia mambo mengine, unachagua machache machache. Usituwekee mzigo. Japokuwa yale mateso yalikuwa yatoki conference, yalikuwa yanatoka kwa Farao, lakini napenda uweze kuelewa kupingana pingana wenyewe, kukanyagana kanyagana wenyewe, mpaka watu wanaogopa kuchukua uongozi. Mimi sitaki tena kwa mkuu wa kwaya, sitaki tena ukuu wa kwaya, maana wanakuwa wananipinga, yaani hawasikilizi. Unaita kwenye baraza la kwaya, waimbaji waje, hawaji. Alafu anakuangalia kuanzia miguu chini mpaka juu, kana kwamba umejikojolea. Wakamgeukia Musa. Musa naye akasema, nifanye nini? Mimi narudi kwa yule aliyenituma. Akaenda akamwambia, anasema akarudi kwa Bwana akasema, mbona umewatenda mabaya watu hawa? Kwa nini kunituma mimi? Alishakubali kwamba nitakwenda. Amekutana na magumu katika Kuwaomba katika kuomba ruhusa kwamba waruhusiwe watoke Misri. Anaenda kumlalamikia Mungu, anasema kwa nini umenituma? Maana tangu nilipokwenda kwa Farao na kusema naye kwa jina lako, amewatenda mabaya watu hawa, wala hakuwaokoa watu wako hata kidogo. Sura ya 6, Bwana akamwambia Musa, sasa utaona nitakayoyatenda kwa Farao. Kwa mkono hodari atawapa ruhusa kwenda zao, na kwa mkono hodari atawafukuza katika nchi yake. Kisha Musa akamwambia, Mungu akamwambia Musa, akamwambia mimi ni Yehova. Amebadilisha jina sasa, anasema sasa anatumia jina la Yehova. Utawaambia ya kwamba mimi ni Yehova. Katika passage hii, sura hii, Yehova imetajwa mara 1, 2, 3, 4, 5. Kila anapoenda kumtia nguvu, kila anaporudia rudia maneno ya kumtia moyo kwamba awe hodari, awe na moyo wa ushujaa, anasema mimi ni Yehova, mimi ni Yehova, mimi ni Yehova, mimi ni Yehova. Akalalamika akasema, hapana, hapana, pamoja na kwamba wewe ni Yehova, mimi naona kuna shida, hawa watu wananipinga mno. Fungu la 12, Musa akanena mbele za Bwana akasema, tazama hawa wana wa Israeli hawakunisikiliza mimi, basi huyo Farao atanisikilizaje? Yaani kama hawa ndugu zangu walio kwenye mateso, wanaotumikishwa kwa mizigo mingi, kwa mateso makali, wananipinga, alafu natuma tena kwenda kwa Farao, watanisikilizaje? Kama waimbaji wenzangu wananipinga, hawa wanaoifahamu Sabato, hawa Wakristo wanaoifahamu Sabato, mimi kama kiongozi wao wananipinga. Je, kwenda kushuhudia wengine ambao sio Waadventista? Hakikuwa kitu kidogo, kilikuwa kitu kikubwa. Sasa wananipinga kwa mafundisho, kila ninachokisema wanakikataa, na walishaapa, wakaapa kwenye wakati wanabatizwa, wakaapa watalitegemeza kanisa kwa zaka na sadaka, watatumia muda wao kujifunza kweli za Biblia, watatumia muda wao na gharama zao kufanya kazi ya Mungu. Kama wananipinga, iweje wale wasioamini? Mimi niliye na midomo, watawezaje kunisikiliza mimi niliye na midomo isiyo na tohara? Bwana akanena na Musa na Haruni akawaagiza waendee wana wa Israeli na Farao mfalme wa Misri ili awatoe. Mungu ana msimamo. Bwana asifiwe. Mungu ana msimamo. Mungu ana msimamo. Mungu ana msimamo. Sauti yake ni ile ile. Kwenda, nenda, nenda, nenda. Nimekuchagua wewe, nenda. Nilikutunza ukiwa mtoto mdogo, nikakuokoa. Nilikufundisha ukiwa mtoto mdogo kupitia kwa mama yako, nitakuokoa, nikakuokoa, ukaenda Midiani, nikakuokoa. Sasa nenda. Kukataa kwako mipango ya Mungu hakubadilishi msimamo wa Mungu. Kutokujihusisha kwangu kufanya kazi ya Mungu hakufanyi abadilishe mpango wake wa kumwokoa mwanadamu. Asema hata msipohubiri Mawe yatahubiri. Hata msipoenda kushuhudia, mawe yatashuhudia. Kikwazo kingine, nimebakiza vikwazo vichache tufikie mwisho. Najua matumbo yanauma, najua matumbo yanauma, yanahitaji kitu chochote. Kitabu cha Mwanzo sura ya 7 fungu ya 8 hadi 12. Mungu akamwambia achukue fimbo yake. Alipoenda kwa Farao ikageuka kuwa nyoka. Alafu Farao naye akaita wachawi na waganga na wanajimu, nao wakatengeneza nyoka. Sasa hakuwa mpango wa Mungu kutumia huo muujiza. Naomba tuweze kuwa pamoja, maana kuna dini nyingi za miujiza siku hizi. Basi asante. Na niombe muandike kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho ukurasa wa 123 hadi 138, mtajisomea. Wakati wana wa Israeli wanasema tuko siku za mwisho, siku za mwisho karibu tunatoka, dalili zote tunaziona, maana tumemwona Musa. Musa ameenda kwa Farao na ana fimbo, na fimbo imewekwa chini imegeuka kuwa nyoka, na wachawi na wao wakafanya hivyo. Dini za miujiza. Dini za nini? Wana wengine wana wa Israeli, wengine wa wana wa Israeli wakawa na mashaka kwamba hata Farao na yeye muujiza tu haufai, maana hata Farao na wachawi nao wanaweza. Kumezuka dini ya kutegemea miujiza sana, sio mibaya, inafanyika kwa sababu ya watu tu kutokuwa na imani. Matukio ya siku za mwisho inasema hivi, siku za mwisho malaika wa shetani watajigeuza kuwa malaika wa nuru, nao watatenda miujiza. Na maombi ya watu wengi siku za mwisho yatakuwa naombwa, wanaomba, wanaomba, shetani atakuwa na yajibu kwa uwezo. Mtu anaambiwa tu gusa hiki kitambaa anapona. Mtu anaambiwa tu kunywa haya maji anapona. Na watu baada ya kujikita kwenye neno la Mungu wanakimbia kwenye miujiza, wanakataa neno la Mungu. Hamponi, hamfufui, hamfanyi kitu hiki. Huku kuna Yesu, huku kuna Yesu. Hiyo sio kigezo cha kuonyesha kwamba huyo mtu ana Mungu. Hata wachawi walifanya. Watu wengine wakaingiwa na mashaka, wakaingiwa na mashaka. Hata Musa akawa na mashaka, akawa na mashaka. Bwana wao na nyoka nyingi, mimi nyoka mmoja. Mungu akamwonyesha kwamba huyu nyoka wako wewe Musa sio wa kawaida, akawameza wale nyoka wengine. Miujiza. Mtu ana maombi, hasomi neno la Mungu, Akiombewa viwete wanatembea, na anaacha na anabadilisha na dini. Sababu siambie mambo ya Sabato, mimi naenda huku. Anaamini muujiza. Nanyi mtaifahamu hiyo kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Kikwazo kingine, kikwazo kingine, jamani, sitafika saa 9. Sema sasa yenyewe unasema sawa, lakini ni mpaka lini utawaachia hao watu waende kula vile vilivyoandaliwa? Kitabu cha Mwanzo, Kutoka 8 fungu ya 21 hadi 24. Farao baada ya kupiga mapigo mengine kwa wana wa Israeli akamwambia Musa kwamba nendeni mkamfanyie Mungu ibada ndani ya Misri peke yake, hakuna kutoka. Akawaruhusu. Baada ya mapigo fulani, sitaki kupitia mapigo, hata muda wetu tumeshatupiga, lakini Bwana ni mshindi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. 8 fungu ya 25 sema, Farao akawaita Haruni akawaambia, enendeni mkamtolee Bwana, mkamtolee Mungu wenu dhabihu ndani ya nchi hii. Enendeni mkamtolee Mungu dhabihu ndani ya nchi hii. Musa akasema, haitupasi kufanya hivyo, kwa kuwa tutamchinjia sadaka Bwana Mungu wetu na hayo machukizo ya Wamisri. Je, tutachinja sadaka ya hayo machukizo ya Wamisri mbele ya macho yao, wasitupige kwa mawe? Sasa naomba msikilize, amewaruhusu baada ya kipigo cha kwanza cha mainzi kila sehemu wamepigwa na mainzi. Haya, nendeni mkamtolee Mungu dhabihu ndani ya Misri. Pendekezo zuri, eh? Kwani kuabudu mpaka muende kule? Hapa hapa tunawaruhusu. Pendekezo zuri, inaonekana lina nuru, lina ukweli fulani. Toeni, fanyeni ibada, lakini msitoke. Ndio yale mapendekezo shetani anatupatia leo. Anatupatia mapendekezo shetani, endelea tu kuimba kwaya, wewe imba tu kwaya, lakini uzinzi ni wako. Endelea tu kuimba kwaya, maisha yako ni ya Kimisri. Endelea tu kwenda shule ya Sabato, endelea tu kwenda kwenye ibada, lakini uchawi ni wako. Endelea kufanya ibada, lakini chuki ni ya kwako. Maisha ni ya Misri, ibada ni ya Mungu, maisha ni ya Misri. Ndio wajua shetani wakati mwingine anatupendekezea kwamba endelea tu kwa mkurugenzi wa shule Sabato hapo kanisani kwako, lakini usengenyaji uendelee nao, yale maisha ya zamani bado uendelee nayo, ili mradi tu uitwe Mwadventista Msabato, unaenda kila Sabato, unaenda kila siku ya ibada, siku ya Jumatano unaenda kufungua, siku ya Ijumaa kufungua maombi. Endelea tu kwenda, endelea tu kufanya, fanya tu ibada, lakini maisha yako yasibadilike. Je, chaweza kuwa kikwazo kwako pia? Laweza kuwa ni pendekezo la shetani kwako kwamba endelea tu kuwa mzee wa kanisa, lakini dhambi uendelee nayo. Endelea tu kuwa mchungaji, lakini wivu uendelee nao, lakini ubaguzi uendelee nao. Pendekezo ionekana lilikuwa na maana. Mwabuduni Mungu wenu. Endelea tu kuliitia jina la Yesu, Lakini kataa Sabato, kataa Sabato, endelea tu kuitwa Mkristo. Kataa Sabato, sema tu imegongomelewa msalabani. Endelea, endelea, endelea kufanya miujiza, lakini kataa ukweli. Wengi tumetekwa na mapendekezo ya shetani, tukifikiri kwamba tunafanya ibada na kutii sauti ya Mungu ya kumwabudu yeye, ya kulitia jina lake, lakini msingi bado tunapopimwa katika mizani ya mbinguni tunaonekana tumepungua. Je, yaweza kuwa ni pendekezo lako kwa shetani amekupatia hilo, kwamba kiwe kikwazo kwako wewe na familia yako kwenda mbinguni na familia yako? Kikwazo kingine, kikwazo kingine, kikwazo kingine, waruhusu tu waende, lakini wasiende mbali sana. Mwanzo 8 fungu la 20, Kutoka 8 fungu la 28. Nasema Farao akasema, Bwana Mungu wetu. Fungu la 27. La, tutakwenda na safari ya siku tatu jangwani, tukamchinjie dhabihu Bwana Mungu wetu kama alivyotuagiza. Farao akasema, mimi nitawapa ruhusa mwende ili mkamchinjie dhabihu Bwana Mungu wenu jangwani, lakini hamtaenda mbali sana, hamtaenda mbali sana, msiende mbali sana. Halafu anamalizia kusema, mniombee na mimi, mniombee na mimi, msiende mbali sana. Takuwa tu Mkristo tu wa kawaida. Usitaki kujifunza mambo mengi sana, maana ukielewa mambo mengi, nasema kadri unavyoelewa mambo mengi utapigwa. Bora uelewe vichache tu, usielewe mambo mengi. Watu si unahudhuria kwenye makambi, maana utaelewa mambo mengi sana ukashindwa kuyashika, kuyafanyia, kuyaweka kwenye vitendo, alafu kaje ukapigwa siku ya mwisho. Roho ya Nabii inasema kwamba kama ulikuwa na nafasi ya kuhudhuria kwenye mkutano fulani ukakosa, utahukumiwa sawa sawa na yule aliyehudhuria lakini hakuyafanyia kazi. Matukio ya siku ya mwisho, kwamba hukuwa na sababu yoyote ya kutokuhudhuria, hukuwa na jambo lolote la msingi la kukufanya usihudhurie kwenye mkutano wowote, hata kama ni wa makambi. Yaani ulikuwa unazunguka zunguka humo, unaangalia mnyama na mwananchi huko, unacheza karata huko, unashughulika na shughuli zingine ambazo kimsingi ulipaswa kuzifanya siku zingine. Anasema ukikosa hayo yaliyofundishwa hapo kwa kutokuelewa, ndio roho ya unabii, utahukumiwa sawasawa na aliyehudhuria lakini hakuyafanyia kazi. Kwa hiyo shetani anapendekeza na waruhusu mwende, lakini msiende mbali sana. Kikwazo kingine, kikwazo kingine, kitabu cha Kutoka sura ya 10, Kutoka sura ya 10 anasema hivi, baada ya kipigo kingine anasema nendeni, ila kuna uovu huko, na shauri watu wazima tu waende, watoto waachwe. Sura ya 8 Musa na Haruni wakaletwa tena kwa Farao, nao akawaambia, nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu, lakini mtaenda na akina nani? Musa akasema, tunaenda na binti zetu, tunaenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu. Lakini akawaambia, ehe, Bwana awe pamoja nanyi. Bwana awe pamoja nanyi kama inavyowapasa, nitakavyowapa ruhusa kwenda zenu pamoja na watoto wenu. Angalieni sana, pana uovu huko mbele yenu, la sivyo enendeni mlio watu wazima mkamtumikie Bwana, kwa kuwa jambo mtakalo nalo nao wakafukuzwa usoni kwa Farao. Sema akajifanya huyu Farao ni mtetezi wa haki za watoto. Huko mnakoenda huko kuna uovu. Etabatale mle bashidigwa. Nendeni mkaone, nendeni tu wakubwa, watoto waacheni. Ile nguvu kazi ya watoto si miaka kuanzia 0 si mpaka 17 sijui, muache, wataangamia. Shetani anajifanya na huruma ya kuwahurumia. Ndio pendekezo unayopendekezwa wewe baba uliye hapa na mama uliye hapa, kwamba wapuuzie puuzie tu watoto, usiwafundishe maadili ya neno la Mungu, usiwanunulie lesoni zao, usiwaruhusu kuingia katika vilabu vya idara ya vijana, Pathfinders, Adventurers, mabalozi na wengine. Ndio pendekezo lile anakupatia shetani. Mimi sijui, ilikuwa pendekezo la Farao kwamba watoto wapuuziwe, waachwe, waachwe, watu wakubwa waende. Mambo ya kwenda kumtolea Mungu ibada, watoto hapana. Yawezekana ni pendekezo yako katika familia yako. Hata uniformu wanunulie uniformu za idara ya watoto, wana ni pendekezo. Utanunua tu wewe mtu mkubwa uniform, tena kila siku unabadilisha, lakini katoto hapana, hapana. Na kenyewe kanataka kamtukuze Mungu, na kenyewe kanataka kaonekane vizuri kwenye mkutano wa makambi. Hiyo ndio pendekezo ile shetani anaitoa kwako. Ilikuwa ni kikwazo kwa wana wa Israeli wasiondoke na watoto wao, na yeye ndivyo alivyosema. Pendekezo lingine nadhani itakuwa la mwisho. Ana watu mnaniangalia kwa huruma kabisa. Sasa huyu amalize tu. Farao, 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 pendekezo, pendekezo. Jamani, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Hivyo vilikuwa vikwazo vya wana wa Israeli kupewa ruhusa kutoka katika nchi ya Misri. Ya kitabu cha Kutoka sura ya 10. Baada ya kipigo kingine cha ajabu, wakapigwa vipigo vikubwa vya ajabu. Farao akasema, nendeni Ila ng'ombe zenu na kondoo zenu hapana. Kitabu cha Kutoka sura ya 10 fungu 5 fungu la 21. Musa akamwambia mtu na mwenziwe, wala hawakuondoka mtu mahali alipokuwa kwa muda siku 3. Lakini wana wa Israeli walikuwa na mwanga makaoni mwao. Farao akamwita Musa na akamwambia, haya, nendeni mkamtumikie Mungu wenu. Nendeni, kondoo zenu na ng'ombe zenu tu waachwe, watoto wenu nao waende pamoja nanyi. Mwisho wa kunukuu. Je, hiyo ndio pendekezo anakupatia shetani, kwamba tu wewe nenda kuabudu, uwe tu Mwadventista wa Sabato? Wakigusa maokoto, eti leta zaka na sadaka. We nenda tu, nenda tu, imba tu, endelea tu kuimba, kujihusisha hata kuchangia ukumbi kama huu hapana. Shalagonoyo hela shane sitashikani sesi. Ndio pendekezo ile shetani anakupatia, ndio pendekezo ile shetani anakupatia. Baada ya hayo Mungu akafunga kazi, akasema sasa, sura ya 12 nitaitaja tu, sitaisoma. Akawaambia sasa, Musa, tafuta mwana kondoo, tafuta mwana kondoo asiye na ila, tengeneza mikate, unga wa mikate usiotiwa chachu. Huyo mwana kondoo mtakula mpaka mshibe. Na mikate ile inawakilisha Yesu Kristo. Mwana kondoo anamwakilisha Yesu Kristo. Damu yake inamwakilisha Yesu Kristo. Mtasoma kitabu cha Kutoka sura ya 12. Fanya hivyo kabla sijatenda jambo la kutisha katika nchi ya Misri. Wakafanya hivyo, wakafanya hivyo, na wakaambiwa familia iliyo na watu wengi kama kondoo hatatosha, badilisha nini walio na kondoo wengi uwapatie walio na kondoo wachache, wale na kushiba. Lakini ile damu ipakwe katika mimo ya milango yao, maana malaika wa maangamizi atapita wapiga wote wazaliwa wa kwanza. Wakatekeleza agizo, wakatekeleza agizo. Ile ilikuwa inakumbusha ile kafara iliyotolewa kwa wanadamu wa kwanza, akachinjwa mwana kondoo, wakavishwa mavazi. Kafara, tengenezeni hiyo kafara, madhabahu, kwamba kuna ukombozi katika damu, kuna ukombozi katika mkate usiotiwa chachu. Wakafanya hivyo. Kilichotokea, familia zote za Wamisri ambao walikuwa nyumba zao hazijawekewa alama ya ukombozi, wakafa, wakafa wote. 12 fungu ya kwanza hadi 28, hiyo inapatikana hapo. Sina muda, maana tumefikia mwisho. Kukaona kilio, hakuna aliyeenda kumfariji mwenzake. Kukaona kilio kikuu katika nchi ya Misri, hakuna aliyeenda kumfariji mwenzake, hakuna aliyeenda kumsaidia kuzika. Kila mmoja analia na yeye na mambo yake, kila mmoja anapambana na hali yake, kila mmoja anapambana, kwa sababu watu hawakuwa na ile alama ya ukombozi, damu ya ukombozi ya Yesu Kristo. Baada ya hayo, Farao akasema, waite, waite hao vijana, waite waje, waite hao kina Musa, mwite Haruni, chukueni watu wenu waende, ng'ombe zenu ziende.
Si Farao tu aliyesema, Wamisri nao wakasema, nyinyi tokeni, tokeni, toeni balaa katika nchi, tokeni. Tunawapatia na ng'ombe zetu, tunawapatia na nguvu na mbuzi wetu na kondoo wetu. Wapagani wa Misri wakawabariki Waisraeli kwa mali na kondoo na ng'ombe. Waisraeli waende kumtumikia, kumfanyia Bwana Mungu wao sikukuu. Damu ya ukombozi, damu ya ukombozi. Tutaokolewa kwa kuikubali damu ya ukombozi. Utaokolewa kwa kuikubali damu ya ukombozi. Tutasafiri na familia zetu kwa kuikubali kafara ya Yesu Kristo iliyotolewa pale msalabani. Ufunuo sura ya 7 fungu ya 10 ya 8 na kuendelea. Saa nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo. Asema walipokuwa wakisafiri wana wa Israeli, baada ya kuwa wamehesabiwa wale asili kabila 12 ya wana wa Israeli, watu 144. Alafu baadaye akasema, kisha nikaona umati mkubwa wa watu wengi kama mchanga wa bahari, wenye mavazi meupe wakitembea, waliomshinda Ibilisi kwa damu ya mwana-kondoo. Hata malaika walishangaa wakasema, watu wametoka wapi? Hawa ndio watu wanaotoka katika ile dhiki, wamekombolewa kwa damu ya mwana-kondoo. Nadhani fungu la mwisho, Wagalatia sura ya 6. Hapo waimbaji mjipange hapa, waimbaji walioandaliwa. Wagalatia sura ya 6. Muda sio rafiki. Wagalatia sura ya 6. Fungua pamoja nami katika kitabu cha Wagalatia sura ya 6. Napenda nisome kwa taratibu. Naomba nisome kwa taratibu. Paulo anasema, tangu sasa mtu asinitaabishe, maana ninachukua mwilini mwangu chapa yake Yesu. Ni kitu gani kinachokutaabisha? Ni kitu gani? Ni nani anayekutaabisha katika Ukristo wako? Ni nani anayekukatisha tamaa usimwamini Yesu Kristo? Ni nani anayekutaabisha katika maisha yako? Ni nani? Ni shetani. Shetani ni adui aliyeshindwa. Paulo anasema mtu asinitaabishe, maana nimechukua mwilini mwangu chapa yake Yesu. Mwambie jirani yako, usinitabishe, usinitabishe. Hata ukinisengenya sitaacha kanisa. Hata ukinisengenya sengenya sitaliacha kanisa. Hata ukinitukana sitaliacha kanisa. Kama ni mme wako anakupiga piga na kutesa tesa na ndiye kiongozi ndani ya kanisa, mwambie usinitabishe, simwachi Yesu. Nimeamua, nimechukua mwilini mwangu chapa yake Yesu. Oh, Bwana wangu milele. Wangapi wanasema mchana wa leo, jioni ya leo, Mungu, nahitaji chapa yako, nipatie chapa yako. Na chapa ya pekee, chapa ya pekee ni damu ya Yesu Kristo.
Usafishwe maisha yako, uwe mweupe, uwe mweupe, mavazi meupe, ambao hata malaika siku ile watashangaa, huyu ametoka wapi? Ametoka wapi huyu? Huyu ametoka kwenye ile dhiki, ile dhiki, ile dhiki kubwa. Ameoshwa, ameoshwa kwa damu ya Yesu Kristo. Oh Mungu, nahitaji chapa yako. Kama upo unasema hivyo, uko hapa unahitaji chapa ya Yesu, simama pamoja na mimi. Tangu sasa, sio leo, sasa, sio leo, sasa, sio leo, sasa, tangu sasa mtu asinitabishe, maana nimeamua kuchukua chapa yake Yesu katika mwili wangu.
Kwenda nao. Swali hili liliulizwa na Farao kule Misri. Musa akajibu, tunakwenda na wazee wetu, watoto wetu, familia zetu, mali zetu, tunakwenda nazo. Ni kina nani mtakaokwenda nao?
Oh, Mungu awabariki sana. Israeli waling'oa nanga, waling'oa nanga.
Musa akajibu, wazee wetu,
Damu ya ukombozi, damu ya ukombozi
watoto wetu,
ilihifadhi maisha yao, wakaanza safari. Na mimi asubuhi ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, Mungu anisaidie ning'oe nanga, ning'oe nanga, nianze safari, lakini nikiwa na chapa ya Yesu ndani ya mwili wangu.
Heshima yako Mungu wetu ni kukutumikia wewe maishani mwetu.
Oh, Mungu awabariki sana.
Mimi na familia yangu nitakwenda kwa majirani, marafiki, niwajulishe wakujue wewe Mungu wetu, wastahili kuabudiwa milele zote. Heshima yako Mungu wetu ni kukutumikia wewe maishani mwetu. Mimi na familia yangu nitakwenda kwa majirani, marafiki, niwajulishe wakujue wewe Mungu wetu, wastahili kuabudiwa milele zote.
Nimeamua kung'oa nanga, kuacha uongo, naamua kuacha uongo, naamua kuacha uasherati, ulevi, uzinzi, uchawi. Mimi nimeamua kuvaa chapa ya Yesu, chapa ya damu ya Yesu, chapa ya damu ya Yesu. Sitaogopa. Jioni ya leo napenda kuwaita marafiki ambao wameamua kubatizwa. Tutahitaji kuomba nao. Naomba muweze kuja hapa mbele. Wameamua kuchukua chapa ya Yesu, wabatizwe kama vile Yesu alivyobatizwa. Usiogope, mtu asikutabishe, mtu asikutabishe, mtu asikutabishe, mtu asikutabishe. Amua kubatizwa, amua kubatizwa, amua kubatizwa kama vile Yesu alivyobatizwa. Amua kubatizwa, amua kubatizwa, amua kubatizwa, amua kuchukua chapa ya Yesu, amua kubatizwa kama Yesu alivyobatizwa. Ubatizo wa maji mengi. Amua siku ya leo, amua siku ya leo, amua sasa kuchukua chapa ya Yesu. Oh, Mungu aweze kubariki, Mungu aweze kubariki, Mungu aweze kubariki. Tangu sasa mtu asinitabishe. Ninaamua kubatizwa, ninaamua kubatizwa, ninaamua kubatizwa, naamua kuchukua chapa yake Yesu awe Bwana wangu milele. Mungu akubariki baba, Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki. Amua Chukua chapa ndani ya mwili wako, batizwa, batizwa, uwe tayari kung'oa nanga, uwe tayari kusafiri kama vile Israeli walivyoamua kuwa na alama ya Yesu, wakaondoka na watoto wao na binti zao na ng'ombe zao na mali zao na pesa zao. Amua siku ya leo. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Tangu sasa naamua kubatizwa, nichukue chapa yake Yesu. Oh, awe Bwana wangu milele. Oh, Mungu awabariki sana. Fanya maamuzi kwa ajili ya wokovu wako. Ung'oe nanga, ng'oa nanga, anza safari, usafiri na wasafiri wa kwenda mbinguni wanaishika Sabato na imani ya Yesu.
Tuifungue ili Mungu aseme nasi, tutapokea utakaso wa kweli, tutoke tumebarikiwa.
Oh, Mungu awabariki sana. Mungu awabariki. Tangu sasa amua, tangu sasa kuchukua chapa yake Yesu awe Bwana wako milele.
Kwenye haya makambi, tuifungue mioyo yetu ili Mungu aseme nasi, tutapokea utakaso wa kweli, tutoke tumebarikiwa.
Mungu awabariki sana. Mungu awabariki. Endelea kutafakari ndani ya moyo wako. Israeli walichukua chapa ya Yesu, damu ya kondoo. Wewe una bahati sana leo, sio damu ya kondoo tena, ni damu ya mwana kondoo Yesu Kristo.
Mimi na familia
Mungu awabariki sana.
nitakwenda kwa majirani, marafiki niwajulishe, wakujue wewe Mungu wetu, wastahili kuabudiwa milele zote. Heshima yako Mungu wetu ni kukutumikia wewe maishani mwetu.
Tangu sasa wakitamisha, chukua chapa yake Yesu kwa njia ya ubatizo.
Mimi na familia yangu kwenda kwa majirani, marafiki niwajulishe, wakujue wewe Mungu wetu, wastahili kuabudiwa milele zote.
Chukua chapa yake Yesu kwa njia ya ubatizo wa Roho Mtakatifu. Chukua chapa yake Yesu kwa kuamua kuliishi neno lake. Tangu sasa toka katika toka. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. Tunafikia mwisho ya makambi yetu na tumejiweka wakfu jioni ya leo kwamba Mungu atushikilie, tusimame imara, tuchukue chapa yake. Tusikae ndani ya kanisa bila kuwa na chapa ya Yesu, bila kuoshwa dhambi zetu na damu ya mwana-kondoo, damu ya ukombozi. Tutahitaji kuwa na hofu, lakini yawezekana kuna mtu sehemu fulani anasema na mimi nahitaji kutoa maisha yangu kwa Yesu. Hatutaki kukufungia mlango. Yesu Bwana anakuita, bado nafasi ipo. Kama upo mahali fulani, hata kama hautabatizwa leo, uko mahali fulani unataka umpokee Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Bwana Yesu aweke chapa yake juu yako kwamba huyu ni wangu na mimi ni wake. Tembea uje hapa mbele. Tembea, tembea, nafasi yako, tembea, wala usiogope. Tembea, tembea. Natoa wito mwingine. Oh, Mungu akubariki mama. Mnataka kumkubali Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Unataka kutii ukweli wote. Unakataa pendekezo la shetani kwamba wewe endelea tu kuwa Mkristo. Kuwa Mkristo tu. Ulitaje tu jina la Bwana, lakini Sabato hapana. Unasema Hilo pendekezo silitaki. Nataka niwe Mkristo anayefuata kweli yote kama ilivyo katika maandiko matakatifu. Nampokea Yesu Kristo. Hata kama utabatizwa leo, tembea uje hapa mbele. Waimbaji karibuni. Mahali ulipo, kataa pendekezo la shetani na usiogope kiongozi wako. Fungu linasema, Paulo anasema, mtu asinitabishe. Nimeamua, nimechukua mikononi mwangu chapa yake Yesu. Sitaki kutabishwa. Wokovu ni wako wewe mwenyewe. Fanya uamuzi wa kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Pita pembeni.
Katika familia ni salama, panapo pendo na uvumilivu. Yesu tawala familia, ili tuwe kielelezo.
Mungu bado anakuhitaji, bado anakuita.
Katika familia ni salama, panapo pendo na uvumilivu.
Hatutaki kufungia mlango, hatutaki kufungia mlango.
Yesu tawala familia, ili tuwe kielelezo.
Unaamua kwa dhati, kwa uamuzi wako ndani ya moyo wako kwamba naamua, mtu asinishurutishe.
Tutakwenda na watoto wetu,
Usiogope, usiogope kiongozi wako wa dini.
tutakwenda na vijana wetu, tutakwenda na wazee wetu kwenye makao ya watakatifu.
Wokovu sio kutoka kwa kiongozi wako wa dini. Wokovu unatoka kwako kwa maamuzi ulio nayo ya kumpokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Tutakwenda na watoto wetu, tutakwenda na vijana wetu, tutakwenda na wazee wetu mbinguni kwenye makao ya watakatifu.
Amua sasa, tangu sasa, mtu asikutabishe. Chukua chapa yake Yesu kwa kupokea ukweli wake. Kwa Mkristo anayeheshimu Mungu, anatii amri zote za Mungu, ikiwa na sabato ya Bwana. Binti, Mungu akubariki. Mungu akubariki. Wokovu ni kwa ajili yako, ni kwa ajili yako wokovu. Mungu akubariki binti.
Ni swali kuu kwa baba na mama, Bwana Yesu atakaporudi atawauliza iko wapi?
Kwa nini uogope binadamu? Kwa nini uogope binadamu wakati Yesu amekufa kwa ajili yako? Yesu amekufa kwa ajili yako.
Vizuri
Kwa nini uogope yule kiongozi wako?
hapa. Ni swali kuu kwa baba na mama, Bwana Yesu atakaporudi atawauliza iko wapi?
Unaogopa binadamu ambaye hawezi kukuokoa. Mungu akubariki rafiki. Mungu akubariki. Mungu akuangazie nuru ya uso wake na kukupatia ushindi. Simama imara, fanya maamuzi, fanya maamuzi jioni ya leo, fanya maamuzi kwa ajili ya wokovu wako.
Vizuri tutakwenda na watoto wetu, tutakwenda na vijana wetu, tutakwenda na wazee wetu mbinguni kwenye makao ya watakatifu.
Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki mahali ulipo. Fanya maamuzi, tutaomba kwa ajili yako
Tutakwenda na watoto wetu, tutakwenda na vijana wetu, tutakwenda na wazee wetu mbinguni kwenye makao ya watakatifu.
pale ulipo. Fanya maamuzi kwa ajili ya wokovu wako, hata kama hautabatizwa leo, lakini unasema namkubali Yesu Kristo, nitii amri za Mungu, ikiwa mwana sabato ya Bwana. Shetani asikutabishe ndani ya moyo wako kukuambia hapana, subiri, subiri, asikutabishe, asikutabishe. Chukua chapa yake Yesu, chukua chapa yake Yesu.
Tuwafundisheni watoto wetu, ni furaha wakiwa ndani ya Yesu.
Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki,
Kwa njia ipasayo, hawataiacha hata uzeeni.
Mungu akubariki. Unapofanya maamuzi ndani ya moyo wako, naona vita ni vikali ndani ya moyo, anakushawishi acha, acha, anakushawishi.
Tuwafundisheni watoto wetu, ni furaha wakiwa ndani ya Yesu.
Fanya maamuzi,
Tuwalee kwa njia ipasayo, hawataiacha hata uzeeni.
patia sifa Bwana, patia sifa Bwana, ajitwalie, ajitwalie, patia sifa Bwana.
Tutakwenda na watoto wetu, tutakwenda na vijana wetu, tutakwenda na wazee wetu mbinguni kwenye makao ya watakatifu.
Sasa tunahitaji kuomba, tunahitaji kuomba, tunahitaji kuomba,
Tutakwenda na watoto wetu, tutakwenda na vijana wetu, tutakwenda na wazee wetu mbinguni kwenye makao ya watakatifu.
tunahitaji kuomba. Tutaomba na wachungaji wawili, watu wengi ndani ya mioyo yetu kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu kwamba tumeamua kwa Yetu kwenda mbinguni. Tusafiri salama mpaka mwisho wa safari, tusikate tamaa. Watatuombea, Bwana tutie nguvu katika maamuzi yetu, lakini wataombea ni kundi zuri la watu wanaoenda kubatizwa na wale waliotoa maisha yao kwa Yesu Kristo. Tupige magoti tuombe.
Tuombe. Baba yetu Mungu mtakatifu, mfalme wa wafalme, muumbaji, mmiliki na mtawala, Mungu mwenye enzi na mamlaka na utukufu, vyote ni vyako. Ni muda mwingine tena tumesikia sauti yako, naam, kupitia mtumishi wako Mchungaji Misungwi. Israeli, baada ya kusikia neno lako, mioyo yetu imeshiba na tumeona ni heri tena tushuke miguuni pako.
Amen.
Kwa kuwa tumeshuka Yesu, tunaomba Baba, kwa kuwa tumekukaribia, tumeadhimia kumpinga shetani, na ulisema tukimpinga wewe hutatukaribia. Tunaomba mchana wa leo Bwana, tukaribie watoto wako.
Amen.
Tumeshuka chini, tunaomba Yesu, kwa damu iliyomwagika msalabani, ni ukombozi uliodhihirika tangu Edeni baada ya dhambi. Adui asiwatabishe tena, shetani asiwatabishe tena, maisha yaliyopita yasiwatabishe tena. Baraka zako, neema yako iwafunike, waume upya maisha yao, watengeneze upya tena, watembee kwa ujasiri, maana umewakubali. Baba Mtakatifu, lipo kundi lingine kubwa, wote tumekubaliana leo ya kwamba tutaanza upya, kwa kuwa umetukubali. Tunalisifu na kutukuza jina lako.
Amen.
Bariki mtumishi wako Mchungaji Msungwi kwa huduma ya siku 7 aliyoifanya.
Amen. Amen.
Mbariki yeye na nyumba yake.
Amen.
Hata Mchungaji Mabula Tobe anapoenda kutamka baraka katika mkutano huu, tunasema Mungu mtakatifu, wewe pekee uendelee kutukuzwa, wewe pekee uinuliwe, maana tumeomba na kushukuru na tumeamini kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Amen. Amen.
Amen.
Siswe. Siswe. Siswe mpanga uyole mwigulu. Lina lyako likomelejiwe. Likomelejiwe ose migulu nansi.
Amen.
Owe jinzwelo shaminze n'amante. Ehamoni nyanza. Seba bana bako odubumba na kutubeja makono wako. Pitura makono wako.
Amen.
Dogwaga odunambisela shampango ntale. Oduchilela hansalaba. Olina lyako Yesu. Dotogwa nonono. Kutwegeleja musiganza shako. Dotungolelege ntendela shangwa shetani. Odulekeje shetani odutolela migwata. Dolekejege seba. Odunambisela ngomba bupezi yambisela seba odulongolela nakudosungolela mbango. Odulekeje nzila ya bupanga seba. Dogulila batala n'abado. Dosombole yose kulebebe. Yodolebe jisikelejege kila Dontola msiganza shako ntola milansa soko misungwi omwambeleje otunamayo gohelegeke gohelagete mwambelejege hamoni kayakwe ayembelejege pye ekwaya siso shambeleje twambelejege pye kwaya sise seba obintenkumba bopezi bambelejege abanamhala n'abatale pya bose n'abana badolo bambelejege seba hamona abifunyaga kule bebe bagupelelaga bebe olikemelele sing'weng'we izobafata hangi lelo babatishe nakuboja kiro imoyo na kimili lolombe yose makono ako na kwitola makono ako iyo ndole bajesikeletage lolomba kulinene wankomo jipenda wiusa Yesu tawose tuhaye amina.
Amen.
Ebize chene, ebize chene, ebize chene, ebize chene.
Amen.
Kubatiza tunataka tu vizuri. Tafadhali sana watumishi wa Bwana, sogeeni kidogo, sogeeni kidogo, sogeeni tu pale. Naomba viti basi. Nahitaji viti hapo, wasaidiwe. Wasaidiwe viti kidogo wakae. Naomba wazee, students from Kusekwa Memorial, please. Unaweza ukatusaidia viti hivyo kidogo. Kwa dakika chache tu mje mkae hapo kwa wahudumu wetu wanapoingia kule chumbani, kwenye chumba cha maandalizi, kwenye ofisi ya mchungaji. Tafadhali wahudumu na baadhi ya vijana wale wanaweza tumia vile viti. Asanteni sana, niombe tu kwamba tu wazee wa kanisa tafadhali mwingie hapo, muongee na hao watu, muwasaidi nyinyi wazee tafadhali, muzungumze nao kirahisi, na kisha baada ya hapo tutawaita kwa ajili ya huduma. Hii kwaya naona ina
Namna Sarunda sana wakati ambapo tunahitaji, wakati ambapo tuisikilize kwaya kutoka Sarunda kwa namna yake mnavyoona.
nao kuimba.
Namna hiyo kalikuwa ni kamshono ka aina yake.
Mwinjilisti.
Mwabasasi jiandae.
Naomba tusikilizane kidogo.
Na kupitia Puju TV.
Ndiyo maana tunasikiliza. Umetuletea watumishi wako ili waje kutulisha neno lako. Ni wengi walitamani kusikia sauti yao, lakini hawakuweza kuisikia. Ni kwa sababu ya rehema zako na fadhili zako, ndiyo maana tunasikiliza. Watu wote tuseme amen. Ya vibanda tunakusanyika, tunasemezana kwa neno la Bwana. Tunakushukuru kwa sadaka zetu, kwa ulinzi wako wa mwaka mzima. Ya vibanda tunakusanyika, tunasemezana kwa neno la Bwana. Tunakushukuru kwa sadaka zetu, kwa ulinzi wako wa mwaka mzima. Ya vibanda tunakusanyika, tunasemezana kwa neno la Bwana. Tunakushukuru kwa sadaka zetu, kwa ulinzi wako wa mwaka mzima. Ya vibanda tunakusanyika, tunasemezana kwa neno la Bwana. Tunakushukuru kwa sadaka zetu, kwa ulinzi wako wa mwaka mzima.
Haleluya kwa ajili ya Sarunda. Tuwapungie mkono kuonyesha kwamba wimbo wao wa makambi umetubariki kabisa. Bwana wabariki sana waimbaji kutoka Sarunda. Na sasa wanaopanda katika jukwaa la mchana wa leo na jioni hii ni waimbaji wa kwaya kutoka kule Mwamasasi, kanisa jipya kabisa ambalo ndio limeanza hivi karibuni. Hawa nao ni moja ya waimbaji ambao wameendelea kwa baraka mkubwa kabisa. Tuko live pamoja na PUJU Product TV ambao kipekee wanaendelea kutuweka hewani katika siku hii ya hitimisho la makambi 2024 mtaa wa Sima. Kishindo cha mahubiri na kishindo hiki cha mkutano wa makambi ndivyo kinavyoishiria. Safi kabisa.
Tuombe kwa ajili ya chakula. Baba.
Endelea kubarikiwa tunapokuwa katika hitimisho la mikutano hii.